Asante sana. Kiuhalisia kama chama tumejiandaa vizuri na tumeshirikiana kwa karibu zaidi na Q Masters ambao ni waandaaji wa haya mashindano. Kwa upande wa wageni nikizungumzia, kwa sababu ni open tournament ambayo inashirikisha na wageni kutoka nje, kama chama tulishaombea kibali kutoka BMT. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo ataweza kukutana nayo pindi atakapowasili hapa nchini. Kiukweli mwitikio ni mkubwa sana, maana mwanzo wakati tumekaa na management ya Q Master tulitarajia tuwe na timu 16 na wachezaji 128 ukijumlisha wazawa pamoja na wageni, lakini mpaka sasa kwa upande wa timu tuna timu 24, maana yake zimezidi timu 8. Kwa upande wa singles mchezaji mmoja mmoja tulitegemea tuwe na watu 128, lakini mpaka sasa waliojisajili ni zaidi ya watu 230. Hakika mwitikio ni mzuri. Na kwa upande wa wanawake ambao huwa kuna changamoto kubwa mara nyingi tunapoandaa mashindano, hakika mwaka huu mambo yamekuwa tofauti zaidi. Mpaka sasa tunao wanawake 49. Haijawahi kutokea. Mara nyingi tukiandaa wanatokea wanawake 7, 8 almost hapo. Hakika mwitikio ni mzuri sana. Kiuhalisia kwanza maandalizi kwa upande wa mchezo wenyewe tukizungumzia uwanja, meza, ulinzi na vitu vingine, kila kitu kipo safi kabisa. Tunasubiri tu wachezaji waweze kufika ili mtanange uanze. Kwa upande wa timu, hakika maandalizi ni makubwa mno, maana tunapozungumzia mfano ndani ya nchi kuna timu ambazo zimesajili wachezaji mpaka kutoka nje ya nchi, especially tukizungumzia kama Q Master ambao ni wenyeji wa haya mashindano, wamewasajili wachezaji wawili wa timu ya taifa ya Zambia pool table. Acha hivyo pia kwa wachezaji wazawa, hakika mazoezi wanaofanya hopeful kombe litabaki nyumbani. Siamini kama kwenye mashindano ya single au teams ushindi utaenda nje. Maandalizi kwa wachezaji wetu wa ndani na timu zetu za ndani ni mazuri sana. Kiuhalisia ujio wa wachezaji kutoka nje unaonyesha ni jinsi gani mchezo wetu unakuwa, na pia huu ni ujumbe tosha kwa wazazi pamoja na serikali pamoja na BMT ambao ni walezi wetu kuonyesha kwamba huu mchezo sio mchezo wa kiuni kama watu wengi wanavyozania, kwa sababu ukiangalia kama haya mashindano ambayo yanatarajia kufanyika tarehe 8 hadi tarehe 11, mshindi kwa mtu mmoja mmoja singles atajinyakulia dola 4,000, maana yake ni milioni 9. Sawa. Tukija kwenye michezo, hata tukiangalia wenzetu wanaofanya mapambano maybe ya ngumi, michezo ambayo inaonekana ni official, bado hamna mtu ambaye akipigana ana uwezo wa kupata hizo zawadi. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani mchezo wetu ni fomo, ila kuna baadhi ya watu tu wanauchafua. Na napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuiambia wazazi, BMT pamoja na serikali kiujumla, pool table sio mchezo wa kiuni, bali wauni wapo katika kila mchezo. Hata kwenye football huwa tunaona kuna watu wanafungiwa kutokana na matumizi mabaya ya lugha, vitendo vibaya uwanjani. Kwa hiyo uhuni ni tabia ya mtu, ila mchezo sio wa kihuni. Kwa wageni tunawakaribisha sana, kwa sababu kama tunavyojulikana, Tanzania ni nchi ya upendo, amani, ni nyumbani kwa watu ambao hawana makwao, especially tunazungumzia watu ambao wanatoka sehemu zenye changamoto. Kiuhalisia sisi tunawakaribisha sana wageni. Mapokezi yetu mpaka sasa ni mazuri, tushafanya logistic nzuri kwa ajili ya malazi pamoja na vyakula. Kwa hiyo ni swala la wao tu kufika hapa na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa upande wa wenyeji, naomba sana Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kuja kufika hapa Manzese Argentina Kiumasa kuweza kushuhudia huu mchezo ili waweze kutoka na taswira halisi ya mchezo na sio kutoka na taswira ile ambayo bado wanayo kutoka kwenye maneno ya watu.
Mimi nikushukuru sana, niwatakie maandalizi mema.
Asante sana, karibu sana.